Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV Habari.
Mimi Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Mbeya, nachukua fursa hii kwa mara nyingine tena kuwaalika wananchi wa mkoa wa Mbeya na wilaya zake zote kujitokeza kwa wingi tarehe 14 mwezi wa 10, siku ya kumwenzi Baba wa Taifa. Sisi tumeandaa utaratibu wa kupima afya bure kwa wananchi wetu wa mkoa wa Mbeya. Nawakaribisha kwa sababu wapo wananchi ambao wana matatizo ya kiafya, wao wenyewe hawawezi kujua. Pili, kuna wananchi wana matatizo ya afya lakini wanashindwa gharama za kwenda kupima na kujua afya yao. Sasa kwa kulitambua hilo, mimi kama mtumishi wao nimeona niwe na mchango. Nimeandaa madaktari bingwa ambao watakuwepo kwa siku 4 kuanzia tarehe 14 kupima afya za wananchi bure. Siku ya tarehe 14 saa 1 kamili asubuhi tutaanza na jogging, na hiyo jogging ni kwa udhamini wa Tulia Trust Fund. Niwashukuru madaktari ambao wamejitolea wa hospitali zetu za ya kanda, ya mkoa, jeshi la wananchi na halmashauri mbalimbali ambao wameleta madaktari bingwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Mbeya. Jitokeze tarehe 14 asubuhi saa 1 tunaanza jogging, na msioweza jogging basi tukutane viwanja vya Lwanda Nzove. Saa 2 tutaanza vipimo bure kwa ajili ya wananchi wetu. Niwashukuru wadau wote ambao wameitikia ombi langu. Niwashukuru madaktari, niwashukuru taasisi mbalimbali ambazo zimefanikisha zoezi hili. Niwashukuru Tulia Trust kwa kujitokeza kushirikiana na ofisi yangu katika kukamilisha jambo hili la kupima afya bure na kufanya jogging. Aidha, utaratibu huu tutaufanya kila mwaka katika mkoa wa Mbeya. Pia kama mkuu wa mkoa nimeelekeza wapo wananchi wanaopata shida katika halmashauri mbalimbali, katika hospitali, madaktari bingwa wa upasuaji au magonjwa mengine makubwa ambao wananchi katika halmashauri zao watatakiwa kuja katika hospitali hizi kubwa. Madaktari hao tutawapeleka katika halmashauri hizo na kufanya huduma hizo huko huko. Tutapita halmashauri moja baada ya nyingine, yaani hospitali moja baada ya nyingine, na tutaanza na wilaya ya Kyela, hatimaye Rungwe, Mbarali, Chunya na hapa Mbeya mjini, kwa sababu wao ni wenyeji. Kwa hiyo tutafanya hivyo kuwapunguzia wananchi hawa gharama za kusafiri kutoka katika hospitali za wilaya. Madaktari bingwa watazunguka huko huko kwa utaratibu ambao tutakuwa tumeupanga. Narudia tena kuwashukuru wote waliofanikisha zoezi hili, na niwaombe wananchi, tumieni fursa hii. Najua kuna wananchi wana shida, wakati mwingine wanakaa majumbani, hawana uwezo wa kuwa na fedha za kwenda kupima afya. Sasa mkuu wenu wa mkoa, serikali yenu imeamua kuwasaidia. Karibuni sana tarehe 14 Lwanda Nzove, tupime afya zetu bure, magonjwa mbalimbali, macho, pressure, kisukari.
Kwa jina mimi naitwa Diana Elia Karume, ninaishi pale Ilemi karibia na shule ya msingi Lioto. Kwa kweli kwanza kabisa ninapenda kuipongeza serikali yetu kwa kuliona hili, pamoja na mkuu wa mkoa ninampongeza sana kwa sababu hiyo kupima bure itasaidia sana hata watu wengine ambao hawana pesa wanaenda kupima. Kwa hiyo watajua afya zao. Hata watoto, kwa mfano watoto wangu, wajukuu, nitawaambia waende na mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo napenda kuipongeza sana serikali yetu.
Mimi naitwa Peter Simtowe. Nalipongeza sana hilo neno aliyosema mkuu wa mkoa. Naona kwamba jambo kama hilo kama mtu ataweza kulifuatilia itakuwa ni bora zaidi. Kitu cha kupima bure ni kama umepewa zawadi. Mimi niko tayari hata mimi mwenyewe kupima.
Mi kama Mtanzania au mkazi wa jiji la Mbeya, kikweli ni fursa, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawana hela za kwenda kupata vipimo katika hospitali. Mtu anasubiria mpaka ugonjwa umfike ndo aanze kukimbizana kwenda hospitali. Lakini hulka ya kuijua afya yako ni jambo la msingi zaidi, na tunaendelea kumshukuru mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makalla, wenyewe wanamuita nabii. Kweli nabii, wakazi wengi wa jiji la Mbeya hawana hizo hela tu kidogo, hata kama ni 2000 kwenda kupima malaria, 2000 kwenda kupima magonjwa, hawana. Kwa hiyo hii kiukweli ni ameona mbali kusaidia, na nadhani atafikiria mbele kwa wale ambao watakuta wana magonjwa ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza wakapatiwa tiba kwa ajili ya kushughulikiwa au kupewa dawa, yatakuwa wamesaidia zaidi katika zoezi hili. Kwa hiyo tuendelee kuomba tu pia na wadau wengine wajitokeze kumsapoti katika swala hili la kuhakikisha kwamba kila mkazi wa jiji la Mbeya anapima afya yake.
Kwangu mimi naona ni fursa nzuri zaidi kwa wakazi wa Mbeya, na isipokuwa kwa wale ambao wako vijijini, mimi ningependekeza tu waweze kujitokeza kwa wingi sana, maana fursa hii kuipata ni kazi ngumu sana, na mtu mpaka kufikiria kitu kama hicho atakuwa aliwaza mambo mengi sana makubwa, kwa sababu kuna watu wengine wana magonjwa lakini hajui kama anaumwa wala hajai kujitambua, ameshazoea mpaka aumwe ndo aende hospitali. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wakazi wa Mbeya ni kujitokeza tu kwa wingi kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili utakapofika pale, utakapogundulika na matatizo, basi iwe rahisi kwako kuweza kupatiwa tiba, hata kama itakuwa kwa gharama zako mwenyewe, lakini unakuwa umejua nini tatizo. Maana mwingine mtu unaumwa lakini bado hujajijua kama una matatizo kwenye mwili wako. Kwa hiyo tujitokeze tu kwa wingi ili kuweza kujua afya zetu.